Ingia nawe katika zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake.
Kote tata Baba, uweponi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu,
Unastahili Bwana,
Wastahili kuinuliwa, ee Bwana.
Wewe Mungu,
Unaweza Tenda
Tunahitaji amani yako Jehova, endelea kutamalaki kwa maisha yetu, endelea kutamalaki kwa maisha yetu Mfalme. Kwa maana ni mwema Bwana majeshi, wewe ni mwema kimbilio, wewe ni mwema mtetezi. Amani yako itamalaki kila mmoja kwa mmoja katika ibada ya leo. Unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili kimbilio, unastahili Mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba Jehova, Mfalme wa milele. Acha neno lako lisimame kwa ajili ya taifa yako. Acha mamlaka yako isimame kwa ajili ya wana wako, kwa maana unastahili Bwana majeshi, unastahili kupewa sifa na shukurani, kwa maana wewe ni mwema mwaminifu, matendo yako ndivyo yalivyo Jehova. Asante Mungu, asante Mfalme, asante Elohim, asante, asante Bwana, asante kimbilio, asante Bwana wa majeshi, kwa maana ndivyo ulivyo Jehova. Ukapendeza kushukuru Mfalme. Mungu ni wewe, utabaki kuwa Mungu siku zote. Mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu daima. Asante Bwana, asante Mfalme wa amani, asante mtukufu, asante Bwana. Acha amani yako, acha Roho Mtakatifu atamalaki mahali hapa, acha uwepo wako unaenda kudhihirika mahali hapa, watu wakuone mkono wako wakishuhudia matendo makubwa na ya ajabu, Mfalme, kwa amani wewe Mungu. Tamalaki Jehova, neema na matumaini Jehova, utakwenda sisi sote kunakoonekana utukufu na heshima na Yesu. Asante Mungu wa
Haiko wote waliopewa neema, haiko wote jamani, waliopewa neema ya leo. Maisha yangu nipe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale. Maisha yangu nipe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale. Maisha yangu nipe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Tupate kupokea. Wacha endelee. Karibu mama. Karibu mama, utatueleza tu jina. Okay, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jeni Hamisi.
Ndio.
Nina wiki moja na masiku, yaani mara hii ndio naeneza miezi miwili tokea nifike hapa kanisani Houston. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru kuwaona tunashiriki wote kwa pamoja.
Amina, amina.
Mimi kwa majina naitwa Kisubi George, naingia ukanisa inaitwa Neno. Kwa siku ya leo nilitaka tukie tushirikie pamoja neno la Mungu. Wajua neno la Mungu ni la sisi wote, tuichangie pamoja kwa siku ya leo.
Wapendwa, mjisikie huru, tunawapokea kwa upendo wa Yesu Kristo.
Amen. Amen. Bwana atukuzwe.
Kanakekana. Naanza.
Ndio.
Haina shida.
Yesu Mwokozi wangu, sijui nikupe nini kwa wema wako unaonitendea. Yesu Mwokozi wangu, sijui nikupe nini kwa wema wako unaonitendea. Uhai nilio nao ni kwa neema yako tu, Mwokozi, Mwokozi nakushukuru. Kulala na kuamka ni kwa neema yako tu, Mwokozi, Mwokozi nakushukuru. Utukufu na heshima nakupa wewe Yesu wangu, unayenilinda siku zote mchana na usiku. Utukufu na heshima nakupa wewe Yesu wangu, unayenilinda siku zote mchana na usiku. Utukufu na heshima nakupa wewe Yesu wangu, unayenilinda siku zote mchana na usiku. Utukufu na heshima nakupa wewe Yesu wangu, unayenilinda siku zote mchana na usiku. Bwana wastahili,
Asifiwe. Tuwape zawadi ya mikono waimbaji wetu. Bwana asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Asante sana kwa waimbaji.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Ya na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa makuu anayonitendea katika maisha yangu, pia katika kazi zangu za business online. So nashukuru kwa yale matendo anayonitendea, na hapa na kidogo ambacho nataka nimshukuru Mungu. Asante.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitamsihi mke wangu asimame aombe Mungu.
Tuli mukanya abecha msoshi obuche mwana mama abecha. Tuli moyo obe mwana mwana mama abecha atendete bila bemanda Yesu ibeta elo tendo bake bosoe. Nabecha bange boliungo abecha kalule kalulelo mitendo chele mukalolako ile kwa mano jina la Yesu tumona bibo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walioko kwenye upande wa huku tujipange hapa. Leo nitafundisha na ninatamani niwe ninaonana na kila mtu. Walioko upande wa kule tujipange huku. Kuna viti ambavyo viko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutajifunza kuhusu ujio wa mpinga Kristo duniani. Ujio wa mpinga Kristo duniani. Katika kujifunza ujio wa mpinga Kristo duniani, yalihomo ni yafuatayo. Tutaongea pointi ya kwanza, tutaongea kuhusu jina linaloitwa Vicarius Filii Dei. Na pointi ya pili tutazungumza hesabu ya mnyama huyo, jinsi ya kupiga hesabu na kugundua ile namba ya 666, yaani 666. Na pointi ya tatu tutaona ishara ya kuonyesha kuwa mnyama amekaribia. Pointi ya tatu ni ishara ya kuona kama vile mnyama amekwisha kukaribia. Pointi ya nne tutaongea unyakuzi wa kanisa, aidha kunyakuliwa kwa kanisa. Na pointi ya tano tutaongea vita vya Gogu na Magogu. Na pointi ya sita tutaongea utawala wa mnyama na nguvu zake. Na pointi ya saba na mwisho tutaongea ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ya, unaweza kuandika maelezo lakini nitatuma PDF kwa WhatsApp group ya kanisa. Sawa?
Ya, ili tujifunze vizuri, lakini naona kama vile macho yana kama naona kama vile kagizagiza kidogo. Kwa hiyo tunasoma andiko letu la siku, tunasoma Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa kwanza, tunaruka 16 kwa 18. Shairi yetu ile ya siku ambayo tulisomewa ni Ufunuo 13 mstari wa kwanza, tunaruka 16 kwa 18, inasema: Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Naye amewafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wake wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena afanya kwamba mtu awaye yote asiweze kuuza wala kununua, isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 696. Amena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulisema ya kwamba pointi yetu ya kwanza tutaongea jina ambalo linaitwa Vicarius Filii Dei. Hapa nimeleta ubao, hata nishuke kwanza chini, kwani leo nitafundisha. Na hapa ndipo pana siri ya kanisa na habari za unyakuo. Hivyo basi nitakusii unifuate kwa makini. Ninyi mlioko huku sijui kama mtaona. Kama kuna uwezekano mungeshuka. Nataka ili somo tulifuate kwa makini, kwani ndilo somo ambalo linabeba kanisa. Hapa tunaandika Vicarius. Si tunaona sote? Tunaona? Kuna wengine waoni? Okay, hapa tunaandika Vicarius Filii Dei. Hili jina ndilo jina ambalo atatumika nalo mpinga Kristo, yani mnyama. Tuko pamoja? Atajitokeza na jina hili. Hili jina lina maana yake, na katika kila herufi ina namba. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja lakini. Kwa hiyo tunaanza hivi, tunaanza na V, tunakuja na hii, tunakuja na hii. Hapa tunapiga hesabu ya mnyama, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba hesabu yake ni ya kibinadamu. Kwa hiyo tunakuja kujifunza hesabu ya hii Vicarius Filii Dei ikiwa itatokea kufika 666. Tuko pamoja? Okay. Hapa kuko R, hapa kuko Oh, sorry. Okay, I iko hapa.
R I I I I U U I
I U baada ya R. O U R.
Okay. I
I.
yes. I hii hapa. Na U hii hapa. Na S hapa. Okay, hapa tunakuja na F I L I I. Na hapa tunakuja na D E I. Tuko pamoja lakini eh? Tuko pamoja kanisa?
Ndio.
Okay. Hivi inakuja 5, I inakuja 1 na hii C ni 100 na A iko 0. Hii maka peni yangu inanizingua. Na hii
R
R ni 0 pia, na hii iko 1 na U iko 5, S iko 0. Tunapiga hesabu eh? Tuanze kujumulisha sasa kwa pamoja. 5 1 100 0 0 1 5 inakuja ngapi? Ha? 112. Tuko pamoja? Okay. Tunaenda na F ni 0 na hii ni 1.
L
L hapa ni 50. Hapa tena ni 1 na hapa tena ni 1. Toto inakuja ngapi?
53 na 3
53. Tuko pamoja lakini hapa tunakuja na D. D ni 500. E ni 0 na hii hapa ni 1. Inakuja ngapi?
501
501. Sasa tunajumulisha 112 kuongeza 53 kuongeza 501. Tunapata ngapi?
666.
Tunapata
600.
666. Tuko pamoja lakini ninaeleweka? Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema ya kwamba hesabu ya mnyama ni hesabu ambayo ni hesabu ya kibinadamu. Na hili jina la Vicarius Filii Dei ndilo jina ambalo atatumika nalo. Sasa ili watu wa Mungu wajue na kuelewa ya kwamba mnyama tayari amekuwa dimbani, Tutakaposikia jina hili, atakapojitokeza na kuanza huduma yake kwa siri, tutatambua ya kwamba mnyama tayari amekuwa wapi? Amekuwa dimbani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hesabu yake ni ya kibinadamu na jina lake lenyewe limeenea kutambulisha ile chapa ya mnyama ambayo ni 666. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Tuko pamoja lakini. Okay. Nilisema nitatuma kwenye WhatsApp group la kanisa ili twende sote kwa pamoja, si ndio hivyo? Kuna mtu ana tatizo kuhusu kupiga hesabu ya nyama? Ha? Eti? Oh, tablo inashuka. Labda mtu mmoja ajaribu kuinua. Lakini pia hiyo hesabu imeandikwa kwenye hiyo PDF ambayo nimeituma, iko ndani ya madaftari yetu. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Hapo tumepiga hesabu ya ule mnyama. Lakini pia andiko linasema ya kwamba huyo mnyama ana vichwa saba. Huyo mnyama ana pembe 10. Huyo mnyama ana vilemba 10 juu ya kichwa chake. Kwa hiyo tutakuja kuona vichwa saba vinamaanisha nini, na pia tutakuja kuona pembe 10 zinamaanisha nini, na pia tutakuja kuona vilemba 10 juu ya kichwa chake vinamaanisha nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Bila kuponda muda, tunaenda na vichwa saba. Vichwa saba humaanisha falme saba za dunia ambazo ziliwahi kutawala na inayotawala dunia kwa sasa. Nazo ni Misri number 1, number 2 Ashuru, number 3 Babeli, number 4 Umedi na Ujemi, number 5 Uyunani au Ugiriki, number 6 Rumi, Rumi Empire, utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi ulichangamana dini pamoja na serikali. Tuko pamoja? Okay. Number 5 hapa, number 7 inakisiwa kuwa ni papote, yaani utawala wa kanisa hususani Roman Catholic. Kwa sababu katika mfumo wa kanisa kwa sasa, kanisa ambalo linawakilisha makanisa yote ya Kikristo duniani ni Roman Catholic. Mnajuaga hivyo? Mnajuaga hivyo? Ni Roman Catholic. Kwa yule papa ndiye mkuu ambaye anasimamia dini la Kikristo ulimwenguni. Tuko pamoja kanisa? Kama hujaelewa sema sijaelewa. Sasa wamoja wanasema ya kwamba ni utawala wa papa, kwa sababu ukisoma vizuri kwenye vitabu vingi maana ya jina papa ni mchawi. Tuko pamoja? Mchawi mkuu. Na ndio maana katika utawala wake anapochaguliwa hapigiwi kura. Wanafanyaka mazinga hombwe, wakisema ya kwamba yule ambaye atakuwa papa lazima kwenye kichwa chake kutoke moshi. Kwa hiyo kama kichwa chako hakijatoka moshi unaanguka. Ndivyo atakavyochaguliwa papa. Kwa hiyo ni puissance ambayo ni ya kishirikina, ni ya kichawi. Tuko pamoja? Kwa hiyo maana ya jina papa ni mkuu wa wachawi. Tuko pamoja kanisa? Sasa huyo ndo anasimamia kama kanisa. Kanisa linaenda wapi?
Naenda jana.
Ndio maana wanaelimu wanasema ya kwamba mnyama atatokea ndani ya kanisa la Roma ni Katoliki. Lakini pia wanaelimu wengine wanasema ya kwamba ni utawala wa Marekani. Kwa hiyo puissance ya saba ni kusema ya kwamba kanisa litachangamana na nini? Na serikali. Yaani utawala wa serikali na utawala wa kanisa utachangamana kwa pamoja. Na hiyo ndiyo shida ya kanisa. Si mnasikia siku zilizopita Papa alitaka kuanza kuleta vitu fulani fulani. Alikwenda kuonana na mkuu wa Uislamu ulimwenguni ya kwamba waanze kufanya ibada moja. Lakini tunaposoma Wathesalonike inasema ya kwamba siri ya mpinga Kristo hata sasa inafanya kazi, lakini yupo azuiaye hadi atakapoondolewa ndipo atakwenda kujifunua yule muasi. Jina la Bwana libarikiwe. Alifeli kwa sababu Roho Mtakatifu bado anafanya kazi ndani ya kanisa, ndio maana walimpinga. Tuko pamoja kanisa? Roho Mtakatifu bado anafanya kazi. Kiongozi ambaye ametoka Marekani siku hizi alikuwa amehalalisha ibada za kishetani, Halloween, mpango wa ugei, kutoa mimba, abortion ni sawa. Lakini mtu ambaye amekuja kwa sasa, kwa sababu Roho Mtakatifu bado anafanya kazi, amekuja kuvunja vyote. Ni kwa sababu bado tungali na ile neema. Lakini utawala wa mpinga Kristo, ulimwengu nzima utakuwa na msemaji mmoja. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni pointi yetu ya pili ambayo imeonyesha hizo tawala. Na hizi tawala zote ambazo zimetajwa hapa, hakuna tawala ambayo iliweza kuongoza dunia aidha ulimwengu vizuri. Ulikuwa ni utawala zote za kibabe tu. Watu walitumikishwa kwa nguvu, watake wasitake. Sasa hizo tawala zote na hizo falme zote ambazo zimetajwa zitajifunga kwa pamoja. Haleluya. Hapa tunakuja kuona hivyo vichwa saba ambazo tumevitaja ni tawala za serikali za kidunia ambazo ziliweza kutawala dunia na ambazo zinaendelea kutawala dunia. Pia tunaona pembe 10. Pembe 10 ni nguvu za utawala wa mnyama ambazo zitavunjavunja falme zingine zote, yaani serikali 10 za nyama zitakazojiunga kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna tawala saba ambazo zimeisha tawala, lakini pembeni ya hizo tawala saba kuna nchi nyingine hazijatawala, lakini zina nguvu kiuchumi duniani. Mfano tuseme China haijatawala, lakini ni iko super power. Tuseme Korea iko na nguvu, lakini haijatawala. Sasa mchanganyiko wa hizo nchi ambazo hazijatawala zitachangamana zote kwa pamoja kuwa falme 10 ambazo zenye nguvu duniani zitakuwa pamoja kwa umoja ili kufanya kitu kimoja kutimiza malengo ya mnyama. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakuwa shida. Ndio maana unaambiwa kwamba yule ambaye hana ile chapa hawezi kununua wala kuuza, kwa sababu utakimbilia wapi wakati nchi zenye nguvu zote duniani zimejifunga kwa pamoja kwa ajili ya kuwezesha kitu kimoja? Itakuwa ni shida. Haleluya. Hapa tunaona vilemba 10 juu ya kichwa cha yule mnyama. Ni utukufu kutokana na miujiza na ishara za mingi zitakazofanyika waziwazi ili kushawishi watu waamini kuwa yeye ndiye Kristo. Mnyama hatajitokeza tu na kusema kwamba mimi ni mnyama. Ndio maana tumeanza kujifunza jina Vicarius Filii Dei, Kwa hiyo atajitokeza akiwa na jina la Kristo na ataanza kuhubiri makanisani, anafanya miujiza, mnafanya naye maombi na anataja jina la Kristo. Lakini baadaye, ndio maana unasikia kwenye vile vilemba 10 kuna andikwa majina ya makufuru. Baadaye sasa yale makufuru yatajidhihirisha, ataanza kutengua taratibu zote za kanisa. Tuko pamoja? Vile vitu vyote ambavyo vinaruhusiwa kufanyika ndani ya ibada, yeye atavikataza. Atawakataza msitumie Biblia. Biblia zote hizi ambazo tunaziona zitapotea. Alafu mnalazimishwa kuwa na Biblia moja kwenye simu, na baadaye wana format simu, Biblia zote zinavutikana, neno linapotea. Hapo ndipo sasa ataanza kuongoza. Hili somo ni kubwa. Kwa hiyo mnyama kwa hesabu za haraka haraka, wana elimu wanakadiria miaka ambayo ataongoza dunia, na hiyo miaka ataigawa mara mbili. Kuna miaka atatumika kama Kristo ndani ya kanisa, na kuna miaka ambayo atatumika kama mpinga Kristo. Hapo ndipo atajifunua wazi wazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo basi, ili kugundua ya kwamba je, dalili ambazo tunaziishi ni dalili za mnyama au ni dalili ambazo tungali katika wasiwasi za kutarajia ujio wa mnyama. Pointi ya tatu inasema ishara maalum ya kujua kuwa mnyama amekaribia. Kuna ishara ambazo nataka kanisa tuwe makini kuzisikiliza. Hizi ishara ndizo zinatupeleka kujua ya kwamba tayari mnyama ameshuka na yuko dimbani kwa ajili ya kutawala ulimwengu. Ishara la kwanza tunalipata kwenye Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 5. Injili ya Mathayo 24:5 inasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Kristo, nao watadanganya wengi. Je, swali hapo sasa, walisha kuwepo hao watu ambao wanakuja kwa jina la Kristo na wakisema kwamba mimi ni Kristo, nao watafanya maishara na kudanganya wengi? Je, walisha kuwepo? Tuwe tunatiki, ikiwa ni ndio tunasema ndio, ikiwa ni hapana hapana. Walisha kuwepo eh? Kwa hiyo hawa watu ambao ni manabii wa uongo ni kweli wameshatokea na wako wengi. Tuanze mfano wa haraka haraka. Tuko na Mungu mtu. Nikisema Mungu mtu si mnamjua? Bolange Waise Elelwa ni Mungu mtu. Anasema yeye ndiye Kristo. Tuko pamoja? Na tukienda Kenya kuko Yehova Wenyonyi.
Yesu na Yesu wa Karini kama
Eh? Na Yesu wa Tongerema yuko Kenya, Nairobi. Anapigiwa simu Yesu na anapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Walimtishia wakati wa Pasaka, wakasema hii Pasaka tutakuua. Akashitaki kwa serikali. Yesu wa Tongerema, ba Yesu feki. Kwa hiyo hizo zote ni dalili za kuonyesha kwamba siku za mwana wa Adamu kuja kulichukua kanisa zinafanya nini? Zinakaribia. Tunapoona hizo dalili, wako watu tayari wanajiweka kwa nafasi ya Mungu na wanajiita wao ni wa Mungu. Kwa hiyo tunatiki hiyo moja tayari. Pia tukisoma Mathayo 24 mstari wa 6 inasema, nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na falme kupigana na falme. Kutakuwa na njaa na tetemeko la nchi mahali na mahali. Je, vinakuwepo? Vinakuwepo eh? Ya, tunaona nchi na nchi zinapigana, falme na falme zinapigana, njaa iko duniani na tetemeko la ardhi. Si tunajua tukio la California limetikisa ulimwengu eh? Kwa hiyo tetemeko la ardhi litakuwepo, njaa ipo na vita vipo. Hizo zote ni dalili tu. Tuko pamoja kanisa? Tunakwenda pia tukisoma Mathayo 24 mstari wa 14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa taifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Je, habari njema inahubiriwa ulimwenguni kote? Eh? Ili hapana. Habari njema haijahubiriwa ulimwenguni kote. Hapa ndipo tuna matumaini ya kwamba bado kanisa tungali. Jina la Bwana libarikiwe. Jiulize swali, kwa nini mwalimu nasema habari njema haijahubiriwa popote duniani? Niseme jibu. Kuna nchi ambayo inaitwa Saudi Arabia. Ukionwa tu uko na Biblia unakufa. Kama mtu wa Kristo wapo, lakini ukiwa na Biblia huwezi kutoka nayo nje. Unaisoma ndani ya nyumba na unaiacha humo. Ukiomba uombe chumbani kwako, usisikilizwe na watu wengine kwamba unaomba. Saudi Arabia ndiyo nchi ambayo inasalia ulimwenguni haitapokea Injili, na inahitaji mashujaa wa imani waende kule. Haleluya. Saudi Arabia ni nchi ambayo imetawaliwa na Uislamu na wahitaji kusikia injili ya Kristo. Hakunaga kanisa wala sinagogi. Kwa hiyo kipande cha Biblia tu moja Biblia kule ni dawa. Lakini kufuatana na unabii wa Biblia lazima injili ifike kule. Na lengo ya injili kufika kule ni ushuhuda ya kwamba watu wote ulimwenguni wamehubiriwa, kwa sababu watu wahukumiwe hali wamesikia injili imetangazwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo habari njema haijaenea ulimwenguni kote. Tuko pamoja kanisa? Hiyo ni dalili nyingine. Pia tunaposoma Mathayo 24:15 inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama patakatifu pa patakatifu, asomaye na afahamu. Je, chukizo la uharibifu lile ambalo limenenwa na Daniel lilishawahi kusimama patakatifu pa patakatifu? Lishasimama? Mimi nasema ndio. Lishasimama. Kwa sababu siku hizi tumesikia kuko clip video ambazo zinaonyesha magei wanaruhusiwa kusimama kwenye madhabahu, na Biblia hairuhusu vitu kama hivi. Hiyo ni mojawapo ya dalili ya chukizo la uharibifu. Hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia kama homosexuality. Watu wa jinsia moja kuoana, hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia. Kama Sodoma na Gomora iliunguzwa kwa moto, ilichomwa kwa moto, ni kwa ajili ya hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo dalili ya kusema ya kwamba chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pa patakatifu, asomaye na afahamu, limesimama. Tena anashukuru kwenye mimbari ya kanisa, nimeshukuru Mungu kupokelewa kuwa mchungaji ndani ya kanisa hili. Ina maana katika mtazamo wake anajua kwamba hastahili kuwa mchungaji, lakini kwa sababu amepewa ile nafasi, ni chukizo la uharibifu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba asomaye na afanye nini? Nafahamu. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja? Mfano huu ambao nimesema wa gay. Lakini pia Ndani ya nchi ya Marekani kuko kanisa la shetani, liko intitulé kanisa la shetani. Hiyo pia ni chukizo la uharibifu. Lilianzaka hapa Texas na lilikuwa ndani ya city hii ya Houston kwenye barabara ya Southwest. Lakini hiyo kanisa ilikufa kwa sababu watu wa hapa walisimama kimaombi, wakashambulia lile kanisa na likasambaratika. Lakini kwa sasa Marekani hilo kanisa, ukiniuliza mwalimu, hilo kanisa liko sehemu gani? Kwa sababu ninafundisha, nataka nikupatie maproof. Tuko pamoja lakini. Kwa hiyo unaweza ukaandika hata kwenye Google yako Satanic Temple, litakuja Satanic Temple. Hilo kanisa linapatikana katika state ya Virginia. Hilo kanisa linapatikana kwenye state ya Virginia na lina act, linafanya misaada, liko na mahospitali na makliniki ambayo inahudumia watu. Kliniki yao inaitwa Right to Your Life Satanic Abortion Clinic. Narudia, inaitwa Right to Your Life Satanic Abortion Clinic. Inatibu watu na iko popular Marekani. Kwa hiyo hayo yote ni machukizo ya uharibifu ambayo yamesimama patakatifu pa patakatifu. Tuko pamoja kanisa? Pointi yetu ya 4 inasema unyakuzi wa kanisa. Kuna watu wengi wanafikiri kusema ya kwamba kanisa la Mungu litaingia pia kwenye ziki kuu. Hapana. Kama bibi harusi, kanisa ambapo ni wewe, ambapo ni mimi, hatutaingia kwenye ziki kuu. Tuko pamoja? Niulize kwa nini? Kanisa hatutaingia kwenye ziki kuu kwa sababu sisi ni mabibi harusi wa mwana kondoo. Hivi kuna bwana harusi ambaye anaweza kuona bibi harusi akubali bibi harusi apate shida? Hata tusome Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 7 kwa 8. Ufunuo 19 7 kwa 8 inasema, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ingarayo safi, kwa maana kitani safi hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bibi harusi, kwa hizi dalili zote ambazo tumezisoma hapa, bibi harusi wa Kristo wameshapambwa, wako tayari, wanasubiri unyakuo. Kisha kanisa kunyakuliwa sasa. Ndio maana nimesema kwenye Wathesalonike linasema siri ya mpinga Kristo ya yule mwasi hata sasa inafanya kazi, lakini yupo azuiaye hadi atakapoondolewa. Kanisa likiondoka, Roho Mtakatifu anatoweka duniani. Sasa yule mpinga Kristo hatakuwa na kizuizi tena, lakini kuna watu ambao watasalia katika dunia hii. Haleluya. Wale ambao wanakuja kanisani wanaona vile ibada ni kawaida, hao wataenda, watabakia. Tuko pamoja? Kwa sababu andiko hapa linasema ya kwamba watakatifu ndio watafanya nini? Ndio mabibi harusi wa mwana kondoo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi mabibi harusi hapa wa mwana kondoo? Everyone. Okay, mbarikiwe sana mabibi harusi. Mmeshajipamba? Makeup tayari?
Tujipambe mabibi harusi kwa sababu tutaingia karamuni mwa mwana kondoo hivi soon. Kanisa la Kristo alitaingia kwenye ziki kuu. Pia tunaposoma Isaya 55 sura ile ya 6. Isaya 55 mstari wa 6 inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana. Haleluya, haleluya. Muda wa kutengeneza ni huu, muda wa kuachana na dhambi ni huu. Wakati huu Mungu bado anaonekana. Siku zinakuja Mungu hataonekana, Mungu hatasema na watu. Tutalitafuta neno, hatutaliona. Tutatamani kuokoka, haitowezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtihani utakuwepo, watumishi wa Mungu. Mtihani utakuwepo kanisa, na utakuwa mgumu sana. Wale Wakristo wa vuguvugu, badala ya kanisa kunyakuliwa, wao watabaki. Sasa kwa sababu mnyama wakati atakapoanza, ataanza kutumika kama Kristo, na baadaye anajifanya kuwa mpinga Kristo. Sasa ndipo wale watu ambao walikuwa wanaingia kanisani wako huru kufanya kila aina yote ya dhambi, wataka kumbe kanisa limenyakuliwa, tumebaki. Sasa kufuatana na watu hawa ni wateule. Biblia inasema hakuna mteule ambaye atapotea. Haleluya, haleluya. Ndio maana unakuta kuna mtu anaweza kuwa mtu wa dhambi sana, lakini dakika yake ya mwisho anaungama. Hao ndio wanaitwa wanani? Wateule. Waalikwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui kama kila mtu anajua ya kwamba yeye ni mteule au ni mwalikwa kanisani. Tuko pamoja kanisa? Sasa wale wateule ambao walikuwa katika hali ya uvuguvugu, baada ya kuona mpinga Kristo anaanza kutumika, ndipo atatambua, oh, tumebaki, kanisa limeenda. Sasa mnyama atakuja kuwalazimisha, hawatakubali. Hawa wateule wavuguvugu hawatakubali, watakataa kupigwa chapa ya mnyama. Tuko pamoja? Watakubali au hawatakubali kuabudu ile sanamu, hawatakubali. Sasa hapo ndipo watateswa, kwa sababu ninyi mumekataa kupigwa chapa ya mnyama. Hamutanunua wala hamutauzisha, hamutalima wala hamutavua, hamutasafiri wala kufanya chochote. Kisha watalazimishwa kwa nguvu kukufuru, kutukana jina la Kristo, hawatakubali. Ndipo wataamua kuwaua, na mauaji yao yatakuwa ya kukatwa kiungo kimoja kimoja. Kama una vidole vitano, wanaanza kukukata kidole kimoja kimoja, na kukata ka kidole ka kwanza. Wanamwambia kabla tujakata kapili, mtukane Kristo. Hapana, wanakata kapili. Unasikia maumivu, wanakata katatu, wanakata yote. Wao unasema hapa ni bora nife. Hao watu wataokoka kwa shida. Ndio maana inaitwa ziki kuu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa ya kwamba mtafute Mungu maadamu anafanya nini? Vitu vyote vitakuwa viko rahisi. Lakini ukisubiri wakati huo utakuwa ni wakati wa shida. Watakukata sikio huko mzima, wanalichoma na wanakupatia kula nyama. Unajikula mwenyewe. Unasema siko tayari kukubaliana na nyinyi kwa lolote, bora muniue. Sasa ili wadhihirishe kwamba unakufa na wengine wenzako wanaona, itakuwa ni shida kubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atutie nguvu sana. Wapendwa, hapo ndipo pana ugumu wa kanisa. Kwa hiyo tumtafute Mungu kama Isaya anavyosema, Isaya 55 mstari wa 6, maadamu Anaonekana, kwa sababu siku mbaya zinakuja mbele yetu. Haleluya. Hivyo basi tunakwenda na pointi yetu ya tano, inasema vita vya Gogu na Magogu. Ili tafsiri la Gogu na Magogu linaleta utata sana kwa wanaelimu, kwa wanateolojia. Kila watu wanaitafsiri kivyao. Ila mimi kabla sijafika kwenye tafsiri, nitakwenda kuonyesha Gogu ni nini na Magogu ni nini. Tuko pamoja? Alafu ndio tunakwenda kujua hivyo vita vitatokea ni wanani na wanani ambao watapigana. Haleluya. Haleluya. Okay. Vita vya Gogu na Magogu. Jina Gogu na Magogu limetajwa ndani ya Biblia kwenye vitabu vitatu tu. Gogu na Magogu ndani ya Biblia vimetajwa kwenye vitabu vitatu tu. Kitabu cha kwanza ni Ezekiel. Ezekiel sura ile ya 38 mstari wa 2 unataja habari za Gogu na Magogu. Kitabu cha pili ambacho kinataja habari za Gogu na Magogu ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20 mstari wa 8. Na kitabu cha tatu ambacho kinataja Gogu ni Mwanzo sura ile ya 10 mstari wa 2. Tunarudia tena nyuma. Ezekiel ndio kitabu cha kwanza kutaja Gogu na Magogu. Tunaposoma Ezekiel sura ile ya 38 mstari wa 2 inasema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu. Tunasikia hapo eh? Wa nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi, Meshak na Tubali, ukatabiri juu yake. Hapo tunasikia Gogu anatajwa. Kwa hiyo Gogu ni mtu na Magogu ni mtu pia. Kwa hiyo Magogu sio uwingi wa Gogu. Tuko pamoja? Tuko pamoja, lakini Gogu ni mtu na Magogu ni mtu, lakini Gogu sio umoja wa Magogu na Magogu sio uwingi wa Gogu. Don't confuse. Hapa ndipo walimu wengi wanafanya confusion, lakini Biblia hapa inaeleza. Sasa hilo Gogu na Magogu vimeonekana kuwa ni nchi kivipi? Nataka nitoe mfano eh? Tukienda Misri, tuanze na utawala wa Misri. Utawala wa Misri, nchi ya Misri katika historia ya Biblia ilikuwa haitajwi sana. Walikuwa wanamtaja Farao. Ina maana ukisema Farao unasema nchi. Sasa hawa Magogu na Gogu ni mtu lakini mtawala ambaye aliwakilisha jina la nchi. Sijui kama ninaeleweka. Wanaonielewa nipunge mkono. Okay, kwa hiyo Gogu ni jina la mtu ambaye linawakilisha. Mfano ukisema Trump unasema Amerika. Tuko pamoja. Na yeye akitoa hotuba yake anasema nchi yangu, nchi yangu itakuwa hivi. Na maana yeye mwenyewe ndo anawakilisha nini? Nchi. Sasa katika tukirudi kidogo kwenye historia, wana historia wanasema ya kwamba le maître Pharaon était considéré comme le maître de double des mers. Kwa hiyo alikuwa mtawala ambaye alikuwa na nguvu, na ndio maana alikuwa anaamurisha watu kumwabudu, kwa sababu pasipo amri yake hakuna kilichoenda. Na ndio ile ambayo tunaliona kwa Trump inafanyika. Tukienda Urusi, ni Putin ndio anawika kule. Putin anasema, ukienda Israeli, Netanyahu ndio anasema kule, si ndio rais wa Israeli? Ana jina mbaya sana. Kwa hiyo yule ndo anasema Israeli, Netanyahu.
Ndio rais. Yeye ndio yuko na signature ya mwisho. Wanasema tu ile jina tu ni waziri mkuu, lakini ndio rais wa Israeli. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hawa Magogu wanabeba majina ya kuwakilisha nini? Mainchi. Tuko pamoja kanisa? Okay. Pia tunaposoma Ufunuo sura ile ya 20 utakuta habari za hawa Magogu wametajwa hapo. Pia ukisoma Mwanzo sura ile ya 10 mstari wa 2 inasema wana wa Yafeti ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Yubali na Meshaki na Tirasi. Kifupi, Magogu alikuwa ni jina la mtu kama nilivyoeleza hapo kwa kifupi. Magogu yalikuwa majina tu ya watu. Lakini tuangalie sasa, Biblia inataja vita vya Gogu na Magogu. Hawa Magogu sasa watakuwa wa akina nani? Haleluya. Tumeshasema ya kwamba ni wafalme ambao waliwakilisha nini? Nchi. Sasa hawa Magogu na Magogu ni tawala falme za Kiarabu ambazo zinazunguka taifa la Israeli. Hizi tawala zote za Kiarabu zitajifunga pamoja ili kushambulia nchi moja. Tuko pamoja? Nchi zote za Kiarabu zitajiunga pamoja ili kushambulia taifa moja tu la Israeli. Lakini Biblia inasema ya kwamba watakapopata hizo hisia za kushambulia Israeli, Mungu anasema ndipo atawaka sasa. Na hawa Magogu na Gogu watapigwa wala hawatalishinda Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Hilo tunalipata kwenye Ezekiel sura ile ya 38 mstari wa 4 kwa 18. Mungu anasema waziwazi ya kwamba watapigana na Israeli na watashinda. Kwa hiyo vita vya Magogu ni falme za Kiarabu ambazo zitashambulia nchi moja ya Israeli na kutaka kuifuta katika ramani ya dunia. Kwa sababu ukisema Israeli, maana ya jina Israeli ni taifa la Mungu. Tuko pamoja? Ndio tafsiri ya jina Israeli. Na kitovu cha Ukristo kiko Israeli. Ndio maana Mungu anahapa anasema ya kwamba kama nikikusahau e Yerusalemu, mkono wangu wa kuume utakuwa umesahau nini? Fahamu zake. Kwa hiyo ni kamwe Mungu hatamwacha mja wake apotee. Haleluya. Haleluya. Ujapozungukwa na maadui, ujapozungukwa na wanani, ikiwa wewe ni Israeli, yani taifa la Mungu, mtu wa Mungu, utasimama imara na utashinda. Ndio maana mwimbaji mmoja anasema, simama imara utashinda, ukiwa naye Yesu utashinda. Simuitikia mjue wimbo.
Utashinda ukiwa naye Yesu, utashinda.
Simama imara utashinda, ukiwa naye Yesu utashinda. Utashinda na Yesu. Mungu awasaidie watu wake wawe washindi zaidi ya ushindi. Katika jina la Yesu, ukiwa wewe ni mtu wa Mungu, hakuna lolote ambalo litakushinda. Wajapojiinua maadui na watesi wako, wajapo kutokea katika njia moja, watapigwa na kusambaratika katika njia saba. Na hiyo ni ahadi ya Mungu kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Kwa hiyo tunakuja kuona pointi yetu ya sita ambayo inasema Utawala wa mnyama na nguvu zake. Sema utawala wa mnyama na nguvu zake. Okay. Ni kuwa na serikali moja, dini moja na pesa moja. Nguvu ya utawala wa nyama, kitu ambacho kitantia kuwa na nguvu zaidi, watakuwa na serikali hii moja. Dini dunia nzima itakuwa ni moja. Pesa itakuwa ni moja. Hakuna makongomani, hakuna marundi, hakuna madola hapo. Itakuwa ni pesa hii moja. Watu wote watakuwa wanasali sehemu hii moja. Sasa unajiuliza swali, sasa itakuwaje ulimwengu wote mzima kusali sehemu moja? Biblia inasema ya kwamba mnyama atatiwa nguvu na kila ambacho ataamua kukifanya kitafanyika na kitawezekana. Haleluya. Atatengeneza sanamu na ile sanamu itapulizwa pumzi na kuwa hai, itaongea, itatembea na itasema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa dini itakuwa moja na watu wote watakuwa wanasali sehemu hii moja. Sasa itawezekanaje watu wote waende kusali sehemu moja kwa siku na kurudi mahali wanapotoka? Ni uwezo wa kidola ambao watakuwa nao. Watu watatembea kama majini, watu watatembea kama pepo. Badala ya kupigwa zile chapa za mnyama, utakuwa na uwezo. Hakutakuwa haja ya kuwa na simu kama hii ya kwangu. Hakuna haja ya kuwa na benki ya account, uwe na kadi kwenda ATM. Kwenye ile chapa ambayo utawekwa kutakuwa kuko saa, kuko simu, kuko ATM, kuko kila kitu. Yaani wewe unapewa tu makordonini kubonyeza tu pa pa pa. Ukitaka kwenda Marekani unajikuta umefika Marekani. Haleluya. Hivyo ndivyo itakuwa. Yaani atafanya vitu vyote kuwa rahisi. Mfano nataka kwenda China, ni kubonyeza tu pa pa pa, unaandika China na unajikuta umefika China. Na unasali na unarudi. Tuko pamoja. Ninakosa pesa nini nini, hakuna vya hivyo. Wewe ni kufika tu Fiesta, ni kuweka ile pini yako tu pam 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 pam. Kama ulinunua vya 10,000, anapata sheke yake, wewe unatoka unaenda. Hivyo ndivyo atakavyotawala. Kwa hiyo dini itakuwa moja ulimwenguni, serikali itakuwa moja ulimwenguni na pesa itakuwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo atakavyotumika. Atakuwa na nguvu nyingi kiasi kwamba hata mtu akifa ana uwezo wa kumfufua. Bwana atuhurumie sana. Itakuwa ni shida kwa wale watakaofika kwa wakati huo. Ndio maana unaambiwa ya kwamba wataloki system zote, itakuwa New World Order. Hamjawahi kusikia ile neno New World Order? Hamjawahi kulisikia? Mulisikie sasa. Ina maana itakuwa New World Order. Utakuwa kama ni ulimwengu mwingine mpya ambao huko na mipangilio tofauti na ile ambayo tumeizoea. Lakini pasipokuwa na chapa hauwezi kusafiri, hautakula, hautafanya kazi. Hiyo chapa ndio itakuwezesha kila kitu kiwe rahisi kwako. Hizo ndizo nguvu ambazo huyo mnyama atakwenda kuzitumia na kukataza watu wasimkubali Kristo. Na hiyo chapa itakuwa 666 ambayo inatambulisha jina la Vicarius Filii Dei. Hata jina mnashindwa kulisema na limeandikwa hapa. Sema Vicarius Filii Dei. Ya, hilo ndilo jina la huyo mnyama. Kwa hiyo hiyo namba ya 666 tafsiri yake ni Vicarius Filii Dei, yaani mpinga Kristo, mnyama. Pointi ya saba na mwisho inasema Ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Yesu atakuja kunyakua kanisa baada ya watu kutoka katika ziki kuu. Ziki kuu, tafsiri nyingine ni adhabu ambayo Mungu ameachia kwa watu walio na imani haba la kutokukubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo shetani kwa sasa yuko kwenye mapigo, yuko kifungoni, yuko gerezani. Lakini wakati huo shetani atafunguliwa. Shetani atatoka kwenye mapingu, atafunguliwa, na ndio maana atakuwa na nguvu nyingi. Na kupitia huo uhuru ambao atakuwa nao ni miaka 1000 hiyo. Waona fikiria miaka 1000 ni mchezo? Ni miaka 1000 ambayo shetani atakuwa yuko free kuenjoy katika dunia, ili kumwandaa akisha sherekea sasa ndo aingie hukumuni. Haleluya. Kwa sababu Kristo akija kulinyakua kanisa lake, ndipo sasa ile hukumu ya kweli itakapodhihirishwa. Rafiki, utakuwa wapi siku hiyo? Wakati Kristo atakapokusanya magugu na ngano. Ngano zitakusanywa na kuwekwa ghalani, na magugu yatafungwa matita matita na kutupwa wapi? Motoni. Wewe utakuwa wapi siku hiyo? Na unajiandaaje kuhusu ujio wa Kristo? Fanya tafakari ya maisha yako. Neema ingaliko, ndugu, okoka. Siku zinakuja mbaya sana mbele yetu. Tutalitafuta neno, hatutaliona. Tutatamani kuokoka, haitawezekana. Utajitupa kwenye bahari ya kwamba bahari ikuue. Wakati wa siku kuu hakutakuwa kifo, isipokuwa watakao kufa ni wale tu ambao watakubali kuuliwa na yule mnyama kwa kukataa kumkufuru Kristo. Lakini wewe mwenyewe kwamba ujiue, haitawezekana. Utachukua kisu ujichome, kisu kitakwambia wakati wangu wa kuchomana ulipita. Utachukua bunduki ujipige risasi, bunduki itakwambia wakati wangu wa kufyatuka ulishakapita. Utajitupa kwenye moto, hautaungua hadi uonje mateso ya ziki kuu. Na Bwana alibariki neno lake.